Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hiki ni kipindi cha darasa la kusudi, na tumekuwa na mafundisho ya muda mrefu ya namna ya kutambua kusudi. Kwa hiyo kama ukufuatilia, ninakushauri ufanye hivyo kwa sababu tayari tumeshapiga hatua. Tuliangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na kwenye hivyo vipindi tumekuwa tunaangalia hayo mambo, lakini pia tukaanza kuangalia ni maeneo gani unaweza kutumikia kusudi lako, na ndiko ambako tuliishia kwenye video iliyopita. Leo nataka tusogee tena mbele kidogo kwa dakika kadhaa. Nifanye nini kulijua kusudi langu? Ni vitu gani ninaweza kufanya ili niweze kulitambua kusudi la kuishi kwangu? Ni vitu gani ninaweza kufanya na vinaweza kunisaidia kujua kusudi? Na nitaenda straight. Jambo la kwanza, ili ujue kusudi lako, kusudia kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Na nikienda straight, kujenga mahusiano ni kuokoka. Kwa kama ulikuwa hujaokoka, hauna mahusiano na Mungu kama Baba. Unajua tunaweza tukahusiana na Mungu kama muumbaji, ambaye ni muumbaji wetu sisi na ni muumbaji wa vitu vyote. Lakini kuna kiwango kingine cha mahusiano cha Mungu na wanadamu, ni kiwango cha Mungu kama Baba. Watu wengi wanahusiana na Mungu kama muumbaji. Kuhusiana na Mungu kama Baba kunaanzia kwenye kumpa Yesu maisha. Mungu alipomwachilia Yesu, lengo ni ili awapate wana wengi, ndivyo maandiko yanasema. Kwa kumzuilia Yesu ili atupate watoto wengine ili atupate watoto wengine wengi. Kwa hiyo unapoanza mahusiano na Mungu kama Baba, hayo mahusiano yanaanzishwa kwa njia ya wokovu, kwa njia ya kuokoka. Kwa hiyo unapompa Yesu maisha yako, wokovu sio dini tu. Wokovu ni lifestyle, ni mfumo wa maisha ambao unamfanya huyu mtu ambaye anaamua kuokoka kuwa na mahusiano na Mungu kama Baba. Kwa hiyo kuokoka ni kuja kwa Yesu, na kimsingi ni kuja kwenye chanzo. Kuja kwa Yesu ni kuja kwenye chanzo. Sasa unaniuliza, watu wasiookoka je, hawalijui kusudi lao? Hawawezi kulitumikia kusudi lao? Inawezekana mtu akalijua kusudi lake na kulitumikia akiwa hajaokoka, lakini hawezi kulitumikia kwa ukamilifu wake. Anaweza akalijua kusudi lake, kwa sababu hivi vitu vya kusudi sio vitu vinakuja mtu baada ya kuokoka. Ni vitu ambavyo viko ndani ya mtu siku zote. Ni kitu ambacho kiko ndani tangu mdogo, kinapiga kelele. Ndio maana inaitwa kutambua kusudi. Kwa mtu anaweza akajua eneo lake la uongozi, eneo lake fulani ambalo hawezi kulitumikia kwa moja kwa moja, ni labda eneo la dini, japo pia hata ile eneo la masuala ya ibada na dini, mtu anaweza akatumikia bila kuokoka, lakini kwa namna ambayo sio ya Mungu. Sasa wengine wanakuta sasa ndio wanajikuta wameingia kwenye kutumikia ibada za shetani au kutumikia tu ibada za kidini ambazo hazina wokovu ndani yake na vitu vya aina hiyo. Lakini hata kama mtu kweli ametumikia kusudi lake kabla ya wokovu, maandiko yanasema itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote na kumkosa Yesu? Unamhitaji Yesu, ndugu yangu, unamhitaji Yesu ili utembee kwenye kusudi lako, unamhitaji Yesu. Kwa nini muhimu sana kurudi kwa Yesu au kumpokea Yesu unapokuja swala la kusudi? Kwa sababu unapompokea Yesu unakuja kwenye chanzo. Ndio maana yake hasa. Wokovu sio dini.
Wokovu sio dhehebu. Wokovu ni kurudi kwenye chanzo, ni kurudi kwa Mungu, kwa sababu wokovu ni mpango wa Mungu kwa wanadamu, namna ya kumpata Mungu. Yaani ni Mungu anapanga, amepanga na kuwaletea wanadamu namna ya kumpata yeye. Ndio maana ya wokovu. Dini ni mpango wa mwanadamu namna ya kumpata Mungu. Kwa hiyo ndio tofauti yake mojawapo. Sasa unapoamua kuokoka, maana yake ninarudi kwenye chanzo. Ukikutana na gari aina ya Toyota na hujui matumizi yake, njia sahihi ya kuitumia na kujua kuitumia ni kwenda kiwandani. Kwa kuokoka ni kurudi kiwandani, ni kumwambia Mungu, hivi mimi uliniumba kwa matumizi gani? Kusudi lako ni lipi hasa? Hatua ya kwanza ni kurudi kwa Mungu. Kama unataka kujua uliumbwa kufanya nini, hatua ya kwanza ni kurudi kwa Mungu, kwa sababu unapookoka roho yako inaunganishwa na Mungu, unakuwa na mahusiano na Mungu, unakuwa na mawasiliano na Mungu. Kwa maana yake roho yako itakuwa sensitive kujua Mungu anataka uishi kwenye eneo lipi. Kwa watu wa Mungu ni muhimu sana hii hatua ya kwanza ya kuokoka. Lakini nimesema sio tu kuokoka, ni kuimarisha mahusiano. Sasa ukiangalia maandiko unaona samaki alitokea kwenye maji, asili yake ni maji. Ndio maana mpaka leo ukimtoa samaki kwenye maji lazima atakufa. Mwanzo 1:20, wakati Mungu anaumba samaki alisema maji na yatoe, bahari na itoe. Kwa hiyo viumbe vya majini viliumbwa kutokea kwenye maji kama samaki, na unaona samaki ukimtoa kwenye maji umemtoa kwenye uhai wake. Lakini pia unaona kwenye Mwanzo 1:11 unaona miti wakati inaumbwa, maandiko yanasema ardhi na itoe, ardhi na itoe, Mwanzo 1:11 hapo. Kwa maana yake miti iliumbwa kutokea kwenye ardhi na mimea ilitokea kwenye ardhi. Ndio maana the moment unaiondoa mti, unauondoa mti kwenye ardhi, unaondoa uhai wake. Lakini angalia wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake ni kwamba ustawi wa mwanadamu uko kwa Mungu. Mwanadamu yote ambaye akijaribu kustawi nje ya Mungu hawezi kustawi kwa kiwango ambacho Mungu amemkusudia. Na hapa ndipo wokovu unakuja kwenye pointi ya kusudi. Unamuhitaji Yesu, unahitaji wokovu. Mimi nimeokoka miaka mingi na sijawahi kujutia wokovu. Watu wa Mungu, watu wengi, namwomba Mungu afungue fahamu na fikra zako. Watu wengi hawaoni wokovu kama unavyotakiwa kuwa. Watu wengi hawaoni wokovu kwa uhalisia wake. Watu wengi wanaona wokovu fikra zao zikiwa zimefungwa. Wengine wanaona wokovu kama maisha fulani magumu yaliyojaa sheria na mateso. Wengine wanaona wokovu kama kitu fulani kituko. Lakini ukweli ni kwamba wokovu ni muhimu katika kuliishi kusudi, na unamhitaji Yesu kama hujampata Yesu. Kama unataka kulitumikia kusudi lako vizuri, unamhitaji Yesu, kwa sababu utapata faida gani ukitumika kwenye uongozi, ukitumika labda kwenye elimu na ukatumika vizuri kabisa, alafu mwisho ukapoteza maisha yako. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndio agent wa wokovu. Yesu ndio ameleta wokovu. Kwa hiyo unahitaji kumpokea Yesu ili upokee wokovu, na kwa kufanya hivyo utatumika kwenye kusudi lako. Labda unaniuliza, mimi nimeokoka, mbona bado silijui kusudi langu? Wewe uliokoka na hujui kusudi lako, ufanye nini? Dhamiria kutembea na Mungu kwa dhati bila michanganyo changanyo. Dhamiria kutembea na Mungu kwa dhati bila michanganyo changanyo. Ukiamua kutembea na Mungu, ukiamua kuongozwa na Mungu, Mungu atakuongoza kwenye njia ya kusudi. Huwezi kutembea na Mungu alafu utembee nje ya kusudi. Huwezi kutembea na Roho Mtakatifu alafu utembee nje ya kusudi. Kwa kama ulikuwa unachanganya changanya mambo, dhamiria kusimama na Mungu, dhamiria kabisa kusimama na Mungu, dhamiria kumpendeza Mungu na kumuishia Mungu mazima. Utashangaa kuna namna tu roho yako itakuwa inakwambia fanya hiki, hata kama hujui vitu vingi, itakuwa tu inakwambia fanya hiki, fanya hiki. Itakuwa kwa sababu unapokuwa umeokoka na unatembea na Mungu vizuri, maanake Mawimbi ya roho yako yanakuwa yako clear kunasa kile ambacho Mungu anataka ukifanye, kunasa sauti ya Mungu, kunasa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo ukidhamiria kutembea na Mungu kwa dhati, utajikuta umetembea katika kusudi. Na mimi ninakuombea mtu wa Mungu, ninakuombea kabisa uanze kutembea na Mungu kwa dhati. Haya maisha ni ya kiroho, yanahitaji dhati katika ukiroho. Mtu wa Mungu, usiwe mtu ambaye anaingia na kutoka. Usiwe mtu ambaye leo amekaa vizuri, kesho amerudi kwenye dhambi, kesho amekaa vizuri tena, kesho amerudi kwenye dhambi. Usiwe mtu wa aina hiyo, hautaona matokeo. Mungu anahitaji watu ambao wako serious, na watu walio serious na Mungu, Mungu ndo anaonekana kwao. Ukweli ni kwamba tunamhitaji Mungu, na maisha haya ya wokovu tunahitaji wokovu serious ili kutumikia na kutembea kwenye kusudi. Kusudi sio kitu rahisi kukiishi tu, sio kitu tu utakiishi tu kirahisi rahisi. Ni lazima uamue kujidedicate, kujitoa mazima mzima mzima. Unajitoa wapi? Unajitoa kwa Mungu, kutembea na Mungu. Kama ulikuwa hujaokoka, unaamua kuokoka na kumwishia Mungu, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuna sababu nyingine ya kuishi. Tunayo sababu moja tu ya kuishi, kulitumikia kusudi. Na maandiko yanasema kwa maana ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wake, uhai wetu. Ndani ya nani? Ndani ya Mungu tunaishi. Ndani ya wokovu, katika wokovu tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu. Kwa kama ulikuwa hujampa Yesu maisha, ninaomba nikupe hii nafasi. Watu wengi wanakuwa tu ni watu wa dini, lakini hawajawahi kuokoka, hawajawahi kumpa Yesu maisha. Ninataka nikupe hii fursa ya kumpa Yesu maisha yako. Na kama ulikuwa unaanguka anguka, ninataka pia nikupe nafasi ya kusimama tena na Mungu na kumwambia Mungu, nisaidie kuliishi kusudi langu. Kwenye kusudi lako kuna kila unachohitaji. Ukweli kabisa. Kwenye kusudi lako kuna kila pesa unayohitaji. Mali unayohitaji iko kwenye kusudi lako. Ukuu unaohitaji uko kwenye kusudi lako. Kujulikana unakohitaji kuko kwenye kusudi lako. Kwenye kusudi lako ndio kuna kila kitu unachokihitaji. Lakini ili ulitumikie kusudi, unamhitaji Mungu, kwa sababu yeye ndo alikuumba kwa kusudi, yeye ndo analijua kusudi lako. Unamhitaji Yesu. Kama ulikuwa umeishi maisha machafu, unahitaji, unasema mimi ni mchafu, siwezi kuokoka. Hawahitajiki wasafi ili waokoke. Yesu alikuja waokoe wanadamu na dhambi zao. Unahitaji kuwa mchafu ili uokoke. Biblia inasema hakuna daktari, hakuna walio na afya wahitaji tabibu isipokuwa walio wagonjwa. Wokovu unakutaka ulivyo, haukutaki uwe msafi kwanza, lakini ukikupokea utakupa kuwa msafi. Neno la Mungu lina uwezo wa kukusafisha, lina uwezo wa kukurithisha kile ambacho linakiongelea. Linaongelea maisha matakatifu. Ukija mchafu linaweza kukupa maisha matakatifu. Kwa hiyo unamhitaji Yesu, unahitaji wokovu. Na kama ulikuwa unatembea kwa kusuasua na Yesu, unahitaji kusimama na Yesu. Nataka nikuombee, alafu nitakuja nitaendelea tena kwenye kipindi kinachofuata. Wewe ambao unataka kuokoka, sema haya maneno kwa kumaanisha kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaamini kazi ya msalaba na niko tayari uniokoe. Kuanzia leo ninaamua kukufuata wewe. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Na wewe ambao unaamua kumrudia Yesu, sema, Bwana Yesu, ninarudi tena kwako. Nilipotelea mbali na sasa nimedhamiria kurudi. Ninaomba unipokee na unipe kuishi maisha matakatifu. Na napoendelea kuishi pamoja na wewe, unipe kulijua kusudi langu na kulitumikia. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umefanya hiyo sala kwa kumaanisha umeokoka, hakikisha unafuatilia sasa mafundisho ya wokovu na unakuwa kiroho. Mimi nina kitabu cha Kiumbe Kipya, lakini nina masomo ya Kiumbe Kipya ambayo yanapatikana kwenye YouTube pia yanapatikana, lakini kwenye Telegram yanapatikana kwa wingi kwa jina tu hilo hilo la Francis Langula au Mwalimu Francis Langula. Mungu akubariki sana na tutaonana tena kwenye kipindi kinachofuata ambapo tutakuwa tunaendelea kuangalia darasa la kusudi, namna ya kutambua kusudi. Nakushauri usikose kipindi kinachofuata, na kama ukufuatilia vilivyopita, hakikisha unapata nafasi ya kufuatilia na Mungu atakubariki sana. Unataka kuwasiliana na mimi, labda namba zangu kwa WhatsApp ni 0754711247.
247.